Kufanya hivyo hata siku moja, siwezi.
Kwa nini?
Yaani hiyo sio mind yangu.
Maana niliona ile nyimbo ya Sofia kuna vipindi fulani hivi, baadaye nikasikia umetoka nayo
Ah, sio kweli. Ni skendo tu.
kabisa.
Yeah, ni skendo.
Na pia watu ambao wanaofuatilia katika mitandao ya kijamii wanaokuposti kukuponda kwamba wewe sio msanii, hujui kuimba, unawachukuliaje watu kama hao?
Ah, kwanza mimi nikitaka kuzungumza kuhusu swala la ambao wanaoniponda, wengi sio mashabiki, wengi ni wasanii wenzangu. Huwa wanapenda kuniponda sana kwa sababu ya kazi zangu mimi zinatoka vizuri. Sasa unaona kama vile mimi nawapiga nini vifuti, lakini mimi nawachukulia simple kwa sababu yote ni maisha. Huwezi jua leo na kesho nani ambaye atakayetangulia kufanikiwa. Kwa hiyo mimi nawaheshimu, yaani kama watu wanatukana ndio kutukana, lakini wakiniponda fresh, mimi nafanya kazi kwa ajili ya wananchi na mashabiki zangu wapate kazi nzuri ambazo nazozitoa mimi.
Labda mtu akivuka mipaka, yani akivuka mipaka, yani mipaka ya kazi yako, unaweza ukachukua hatua gani?
Ah, mimi ni mpole sana. Mimi nakuacha, siwezi kufanya kitu chochote. Kwa sababu mimi ambacho mimi nacho mimi official huwezi kuwa nacho wewe. Kwa hiyo ukinibia wimbo, kwa hiyo ni sawa vile umeenda umefanya asi, kwa sababu wewe sauti yangu una, mimi sauti yangu na mtu huyo mmoja. Kwa hiyo yani kunakuwa kama vile tuseme labda tunakuwa unajisumbua. Yeah.
Na mtu akikuchukulia demu,
Sio rahisi. Mimi najiamini bro.
kwa nini?
Mimi najiamini. Ya mimi ni mwanaume, sasa kwa nini mtu anichukulie demu kivipi labda? Mimi nitapambana kivyovyote vile demu wangu asichukuliwe. Yes.
Eh bwana, kipindi kinaitwa After School Life na bado tupo katika segment ya kwanza ambayo ni maisha halisi. Tunazidi kupiga story na star wetu ambaye anaitwa Star Price ambayo yuko hapa ndani ya mji wa Musoma. Twende break, tukirudi tutakuwa naye.
Ngoja nikupe ujanja ili upate.